Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ni kitu gani ya kijinga zaidi ambayo niwahi kufanya maishani mwako?
Tulikuwa shuleni. Sasa tulipokuwa shuleni ilikuwa ni wakati wa break. Wenzangu kengele ikagongwa ya kurudi madarasani. Tumefika kule, wengine wakafika, nikawa nimechelewa. Kumbe wenzangu kule wamefika, wamechelewa, wamefanya makosa yao huko, wakatimuliwa, wakawa wanakimbizwa. Kukimbia mimi nakuja sina makosa, nikakutana nao wanakimbia. Na mimi nikaunga.
Ukaliunga.
Na mimi nikaunga.
Unaona kazi?
Kukimbia kukimbia, kakutana tena na mwingine rafiki yangu anauliza ni nini, nikamwambia mimi sijui mwenyewe naye.
Kitu ambacho nilifanya cha kijinga sitasahau ni siku hiyo wageni walikuwa wamekuja kwetu, alafu mamangu alikuwa amenunua samaki. Sasa zile samaki nikaenda kuzidokoa, nilikuwa mdogo mdogo, nikazidokoa mikia na huku wanapopasua kuzidokoa, mamangu akaja akasema, nani amechukua hizi samaki? Mbona nilinunua nzima? Mama akaanza kutuchapa kutuchapa. Sasa ile mzazi anajua direct ni fulani atakuwa tu amechukua, kwa sababu mimi ndo nilikuwepo, lakini ile kuuliza wote ili tujulikane tu ni nani kama nitasema ukweli.
Kwa mama kama utasema ukweli.
Sasa yani ile mama amekomaa na mimi sasa anajua nani amekula zile samaki. Nikasema hapana mama, mimi sikudokoa, nilikula tu vimkia.
We, naona kazi
Hiyo tu ndo sitasahau, ni ujinga nilifanya.
Nilikula tu vimkia dada kule.
kule mwisho.
Mi kitu ambacho sitaka nikasahau ni ile nimelala usiku. Sasa katika harakati za kuota naota naota. Sasa nahisi nacheza na wenzangu, nacheza rede, nacheza rede. Baadaye mwisho nikamwambia subirini niende nikajisaidie kwanza kidogo haja ndogo. Baadaye nakuja yaani nashtuka ile nakojoa, nahisi nakojoa, kumbe najikojolea kitandani. Nakuja kushtuka hivi mkojo ushaisha afu nimeshajikojolea.
Hapo ulikuwa na miaka mingapi?
We, naona kazi.
Nilikuwa kama miaka 6 hivi.
Ana kumbukumbu ya maana hiyo.
Ina maana toka miaka 6 haujawahi tena kujikojolea kitandani.
Pale.
Sijawahi tena.
Ah, sema kweli.
Nasema kweli.
Kweli.
Mimi kitu cha kijinga ambacho sitaka nisahau mpaka na leo, kipindi niko form 3, huwaga tunapata chakula cha jioni, afu tunaingia prepo tunaenda kulala. Sasa ile siku ilikuwa ni chakula cha jioni ilikuwa ni ugali, alafu mimi nilikuwa siko kwenye mood ya ugali ile siku. Kwa hiyo sikula nikajikuta, nitaweza nikavumilia. Kwa hiyo ni sikula nikaingia prepo tukatoka tukaenda kulala. Sasa asubuhi nikaamka nina njaa kula, alafu mpaka saa 4 breakfast ni muda mrefu. Kwa hiyo kabla ya saa 4 wenzangu wako darasani, nikatoka na rafiki yangu mmoja, tukaenda jikoni, tukaiba mandazi. Wapishi walikuwepo hawako kwa pale, tukaiba mandazi, tukala alafu tukarudi. Hicho kitu sitaka nikisahau. Niliiba chakula cha shule.
Naona kazi.
Mi kitu ambacho sitakuja kusahau, nakumbuka nilikopo form 1. Nakumbuka tukiingia form 1 basi pale speak English, speak English. Sasa tukajikuta ni karibu ya nusu darasa wote hawajui English. Kuna mwanafunzi amekuja amehamia pale anajua Kiingereza balaa. Sasa kaja pale nimesimama zangu mlangoni, akaniambia, "Can I have a pass?" Basi mimi alivyosema "Can I have a pass", yani anamaanisha naomba kupita. Ila mimi nilisikia pasi pale, "Can I have a pass?" Nikakimbia nikaenda kutafuta pasi ilipo. Ndo kurudi pale naleta pasi, simuoni mtu, kumtafuta, anampelekea, akaniambia, ngopo nakuomba unipishe. Can I have a pass?" Kwamba naomba pasi, nilikuwa naomba unipishe. Kwa hiyo yani basi yani mpaka leo nikikumbuka ile kitu nacheka sana.
Nimesoma boarding, tulikuwa haturuhusiwi kuingia na chakula bwenini. Kulikuwa na sehemu ya kulia. Sasa siku hiyo ilikuwa Jumamosi. Siku hiyo mimi nikasema ngoja niingie na chakula bwenini, nikaingia nacho. Matron akawa ameniona. Akawa ananikimbiza sasa. Tulikuwa na ghorofa ya chini na ya juu, mimi nilikuwa nakaa juu. Tunakimbizana, nikakimbilia chooni. Kukimbilia kule chooni, kumbe choo kimeziba. Na matron ananifuata. Ananigongea mlango. Fungua mlango, fungua mlango. Kufungua na maugali wangu, kontena limejaa maharage, afu choo kimeziba. Akasema unaenda kutangaza asembo. Na kweli akaenda kunitangaza. Yaani mpaka leo nikikumbuka najisikia aibu.
We, unikimbia na chooni mpaka chakula, na chakula mpaka chooni, hiyo mpango gani?
Afu choo chenyewe kimeziba.
Yaani ngoja mimi nataka kujua ulikila tena iko chakula au ndo ulikimwaga?
Alikuwa hapo.
Nilikula kwa sababu ilikuwa hairuhusiwi.
We, ulikula pale pale ama ulitoka na nje?
Nilitoka nje nikaenda kula, lakini sasa sehemu ambayo niliingia nikaona vitu ambavyo nilishuhudia.
Kwa ile ikawa ni hesabu, hata hajakukuta
Wala singeenda kumtangaza.
ilikuwa hesabu kutosa hiyo.
Mi kitu cha kijinga ambacho nilishawahi kukifanya, nakumbuka nilikuwa sekondari, kuna mwalimu nilikuwa yani simpendi, simpendi sana, yani simpendi hata kumuona. Yani mpaka ikafikia kiasi kwamba alitoa mtihani wake fulani hivi, ni majibu nilikuwa nayo, lakini ile kwa vile nilikuwa simpendi nataka nimkomoe, Nikajaza na majibu nayafahamu, lakini nikajaza majibu ya uongo yote ili nipate tu sifuri. Nikijua kwamba namkomoa mwalimu, kumbe najikomoa mimi mwenyewe. Ndio kitu cha kijinga ambacho nishawahi kukifanya.
Sasa ni ile makati yetu ya kuingia kwenye ile kipengele muhimu sana, mnasema ngaraiko kipengele ile ya kufurahi, alafu mada yetu iendelee kama kawaida. Twende tukafurahi basi.
Bwana, ni wasaa mwingine tena tunakutana tena katika kona ya Dakua Dakua ni uongo mtupu. Na mada kuu leo tuweka leo, je, umesha kufanya kitu gani cha upumbavu katika maisha yako? Mimi na wewe tuazimane macho na miguu pamoja na masikio tukawasikilize watu. Dada, mambo?
Vipi?
Unaongea na King Mswati hapa, sijui mwenzangu nani.
Naitwa Minza.
Mada kuu iliyotuweka leo hapa inasema, je, katika maisha yako ni kitu gani cha upumbavu ambacho umewahi kukifanya?
Cha kwanza siku ambayo ilizinduliwa tule daraja la Nyerere, nilichukua kisimu changu mwenyewe nikaenda pale kupiga picha. Kumbe pale hawataki watu wapige picha. Nisikamatwe.
Ndio, bwana, tumemsikia dada Minza ndio wao wanaozimia airport. Twende tukaangalie wengi na wengi zaidi. Yeah. Habari gani brother?
Salamu ni mkaji.
Kama kawa.
Yo.
Bwana, naomba nikuulize.
Isa.
Hawa wote wa kwako?
Hiyo nashindwa kushangaa kitu makati wengine yuko mengine yuko nyumbani.
Mada kuu iliyotuweka leo inasema, je, ni kitu gani cha kijinga ama cha kipumbavu umewahi kukifanya katika maisha yako?
Mimi hapa siku moja nilala niota, naambia ndugu yangu alikuwa anaitwa Rugwadu. Rugwadu, simama hapo, sibidi mimi niende pale kwenye vichaka nikajisaidie ndugu aja ndugu. Niamka asubuhi kitandani niko kama niko kwenye ngalawa.
Huko kama uko chooni eh?
Ndio naelea.
Ndio hicho kitu cha kijinga ambacho ushakifanya.
Na ingine yuko nienda kuomba chenji kwa vibaka.
Kipi hicho?
Hela yangu yote nichukuliwa msahara.
Haki yako kuchukuliwa.
Ndio. Aya, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Leo asubuhi nilikuwa nimetoka hostel naelekea class. Sasa kuna mkaka kupo anakuja mbele yangu, tunajuana. Siku yani nilivyomuona, unajua mtu ambaye amejuana mjaonana, basi nikawa na ile furaha naenda kukutana naye. Sasa akawa anakuja kama anataka anihug hivi. Kwa hiyo mimi nikaandaa mikono kwa ajili ya kumhug, kwa kumkumbatia. Sasa yeye alivyokuwa anakuja kunikumbatia, kumbe kwa anikumbatie mimi, kumbe anakumbatia mtu wa nyuma yangu. Kwa hiyo alipofika pale akanipisha, alafu kuna mbele za watu wengi, kuja nimejikumbatia mwenyewe, akaenda kumkumbatia mtu wangu, mtu wa nyuma. Yaani niliona aibu sana hapo, kuna watu wengi sana.
Mimi ya kwangu ni kali sana. Wakati nienda kwa ndugu yangu kusamilia kule airport Sadalama, kiwanja ya ndege kule airport. Sasa kuna ile madaladala wanaita kule. Wakati nienda kupanda, si watu wakawa wanagombana pale. Nilikuwa na simu yangu naenda naye kule. Nikaona mtu anatupa begi kule kwenye siti, kwenye dirisha, kuweka kwenye kiti ili apite huko akakae. Mimi nikatazama begi hamna, nine simu tu. Na simbo nimebeba, lakini simbo naona lazima nikae naye.
Hauwezi kuacha hiyo.
Nikatumbukiza simu yangu pale nikaweka kwenye kiti. Wakati nasunguka huku naenda kule, simu naye inapata fasi.
Yeah.
Naye naenda naye kule.
Nilikuwa nataka nikuulize, niambie kama ulikuta simu yako.
Nakuta makati nafika pale nasema siti yangu iko wapi? Mtu anakaa pale alafu anijui kama simu inaenda naye wapi. Nasema hata kweli unaweka simu hapa? Nikasema ndio. Watu wananicheka, nikarisika mimi. Ona mpaka yule pale anacheka. Kama na wewe, kwa sababu naona unafurahi uko mbali, ona kwenye television yako hapo. Kama una kitu ya kijinga uliwahi kufanya kwenye maisha yako, andika hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook, wala hata usiogope. Na kama unataka kujua kesho sisi itakuwa wapi, utaona tunaweka ramani yetu hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook. Na ukienda kwenye mitandao ingine kama vile Instagram, unaenda pale ndio unaandika Minibuzz TZ, utatupata pale.
Kwenye mitandao ya Instagram.
Unaweka, unatupa mada yako pale ambayo unataka sisi tujadili. Na kama unataka kuchangia hoja pale ama kuandika kitu yoyote ambaye inaweza kujenga taifa ama jamii, unaandika tu pale fasita fasita.
Ehe.
Kwa hapa mkoa wa Kilimanjaro, kama unataka kujua sisi tumefikia wapi, tumefika wapi pale
Tumefikia Keys Hotel. Ni hoteli nzuri ambayo kiukweli kwa mtu yote ambaye anakuja Kilimanjaro, mimi namshauri asije akaacha kufikia Keys Hotel, kwa sababu utaondoka bila lawama yoyote, yani bila kuhisi kwamba nimeenda sehemu nimepata shida wala nini. Ni hoteli nzuri, mazingira mazuri, kuna maembe.
ndio. Kuna mto pale, kuna mto ya kuogelea pale, mto ambaye haina mwamba wala haina samaki, yuko nje pale.
Ni swimming pool.
Naingia ndio kule.
Sawa, ni muda wa Buzz Pop, alafu tunarudi kumalizia na masaa jamani.
Karibu katika kipindi cha Minibuzz. Kama unavyoona leo tuko Moshi. Mada yetu ya kesho inasema, je, Vipindi vya ziada mashuleni vinaweza kumnufaisha mtoto?
Vipindi vya ziada vinachangia kwa kiasi kikubwa sana katika kupanua uelewa wa wanafunzi.
Cha kwanza kabisa ni kitu ambacho kina mental kinamfanya mtu awe fiti.
Inamsaidia mwanafunzi kumuongezea kitu kwamba asiweze kubweteka muda mwingi, awe na kitu cha kufanya kuliko kukaa muda mwingi kubweteka.
Mwanafunzi kama wakati yuko idle, wakati wa masomo, anaweza akarefresh mind yake, akamsaidia akachoshwa na vipindi.
Lakini endapo kutakuwa na masomo ya ziada, kunamjengea nafasi kwamba anaweza akajitambua na akajua kwamba kila kitu kinaweza kikakaa kikapangiliwa na mambo akawa yanaenda kwa ratiba.
Baada ya kupata bus pop, nafikiri tunamalizia malizia Masai, si ndio?
Ndio. Niseme tu kwamba tembelea Bongo 5, andika Minibuzz Tanzania. Ah. Nisemaje tena? We nikudanganya we. Tembelea Bongo 5 pale utasoma habari moto moto na utaona kipindi yetu ya Minibuzz pale. Ukienda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania utatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza tukiwa mkoa wa Kilimanjaro kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.